Previously on Nairobi Diaries.
In fact, don't call me.
I don't even have a roof under my head. I live from house to house.
When I gave you men to spread, you spread people's bed at night with my name.
Yeah, haters can't tell me nothing. I work so hard, you can tell me nothing. Ha ha. Where did that voice go, bitch?
Udem yani amekuja hapa amemwaga lunch yangu, ananuka jasho, nimengoja 2 hours. Yani hasira zangu zote zilikuwa kwa kichwa yake.
And you can sit down and talk about me, Mother Hen. No, you don't do that to me.
Bitch. Oh, I'm shocked. Woo, I'm so scared. Pop off girl, are you okay?
Even. That's the only true one that you say that is real true into your blood.
Hotel ambayo ulilala na Rayvanny, Ameria today, we can call Ameria Hotel to confirm who paid that hotel and where was I seated when you're fucking Vanny Boy.
Lifestyle ya Nairobi. Nairobi City rulers, queens with the moolah, party all night.
Bacardi, I'm a ruler.
Put it on me.
Yes, I'ma do that.
Welcome to my hood.
Let me show you what I'm good at.
Love, hate, friends, enemies, power, greed, lifestyle, fashion, lust, hate, money, pain, late night party, drinks. Sema nami nitakusema, tenda nami nitakutenda. Ukicheza nami pia mimi nitakucheza. Drama leta kama pia utaweza. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Wow, so today Shaffie Weru and Adelle Onyango invited me to Kiss 100 FM to actually, clear my name. Very important because my fans wameshindwa wakiuliza, Bridget, what is it? What's up? I mean, Mishi has been trolling your name. How true is that?
And we have so many different stars who pop by our studio this morning. This lady has gone viral like every other day. It's all about how she keeps it 100. I'm talking about Bridget Achieng. Good morning, my dear.
Morning, Adele.
It's so good to see you after so many years.
I know, right?
So many years.
Okay, hold on, hold on.
Yeah.
You know each other?
I know her because when I first started radio, she used to bring us this funky jewelry,
Uh-huh.
Jewelry.
like really, really dope jewelry, rings, huge rings, earrings.
So we can confirm she's been hustling from way back.
From way back.
Way back.
See,
Yes, I do have a history with Adelle Onyango. Way back, I used to make jewelry. I still am, unless it's big orders, but I used to make jewelry. So I used to actually hawk a while back in life, like about 2012, 2013. Really, yeah, about that time. I used to work. So I used to work for 1FM, and I used to go there to meet Kina Monene, and I used to take for them jewelry, and that's where I met Adele. So when I met her at Kiss, I was so excited. It brought good memories.
Way back in the day.
yeah, fanyi vile wale wengine wanafanya.
Way bana. It's not what we're all about, man.
I give up, Shaffie, I give up.
But how are you doing? How's your Labor Day?
I'm good. It was awesome.
Yeah.
Had this big, big wedding I attended.
Mm-hmm.
Okay, ilikuwa about the money.
Okay.
About the money.
Where?
A Nigeria wedding and a Kenyan wedding.
Where?
Safari Park Hotel.
Dope.
It was awesome.
So who was the Nigerian, the man or the bride or the groom?
Of course, the groom.
Oh, they're taking over.
Okay. However, I love that you brought in Niger, and we'll get to that a little later because I know many people have so many questions. But most recently, we talked about you during our big scoop every single Friday. We have Chim from Pasha come through.
We speak about her every Friday,
Yeah.
Oh my God, are you
like every day.
Yeah.
serious?
Yes.
And we had a little clip of what she told him, like, don't talk about that chick. She runs her mouth like toilets. And that was Mishi, right?
Let me tell you, that was a punchline and a half.
Oh my God.
Yeah. So she says you're the reason behind all of the things that she said about Risper Faith and Brian.
Kuchu kuchu eh, kuchu kuchu baby eh. I got kuchu kuchu eh, kuchu kuchu sweetie eh.
Mazee, thanks for coming.
Anytime, man. You came through for me.
Yeah, I came through for you. This is my new song.
Yeah.
It's called Ayo.
I do.
Yeah, Ayo. It's a love song, yeah, for someone you love.
Do I believe in love? Love, yeah.
Yeah, I don't believe in love, right? Hauamini na mapenzi. Yeah, I believe in love. I believe in love kwa sababu vile mimi nimelelewa, Nimelelewa kwenye mapendo na babangu na mamangu walipendana mpaka ilipofikia huku mwisho ya, wakitengana sasa kama tushakuwa watu wakubwa na siwezi complain, but walikaa. Mimi kuna time pia nilikuwa siamini na mapenzi, lakini kuna kitu kimoja, hata ukipretend na mtu, upretend na mtu unakaa naye kwenye nyumba, finally utakuja kumpenda tu huyo mtu. Who is that?
Present.
Who is nani?
Apparently, I had not known somebody's supposed to come in, somebody else. And then I hear, who's that? And then I hear, come in, and then someone just walks in, boom. And it's Chuki.
Oh! Oh shit, my niece, welcome, welcome, welcome.
Nani?
Yeah. Pendo is my niece. No, see blood, but Pendo, she's my niece. She's my niece, yeah.
Mbona usingeniambia kuna watu wengine watakuwa hapa? So Mr. Colonel Mustafa invited me over to the studio to have a listen to his new song. Inaitwa sijui Ayo, sijui ni Ayo. Yes, I just went to the studio to listen to his song, tell him what I thought of it, and etc. When I walked in, I was blinded by a bright wig that was very white. I saw Noti. Yani,
Ah, si tuko wote.
huyu amevaa viatu gani?
Si.
Anyway.
Ngoja kwanza usikie ngoma kidogo.
Like I was here, everything just sank. Like, I don't know.
Sitaki kukaa. Hebu songa wewe. Songa. Kumwambia songe.
If I was shocked to see Pendo akiingia kwa mlango ya studio. Yeah, nilikuwa shocked sababu aliingia na hasira sana sana, nikashindwa hata nini amebeba nini. Unaona? Kwa hiyo nilishtuka sana. Najua anakuwaga na issue na Noti. So hiyo issue yote ilivyoanza wakaanza kuita beach, sijui nini, mwingine kashika nini katika nini, ilikuwa hatari. Noti, what's the problem?
Nataka kukaa hapo.
Hapa. Si unaweza kaa Pendo, what's the problem?
Nataka asonge.
Eh?
Ngoja kwanza, punguza. Punguza. Ngoma kali lakini punguza.
Pendo, nini shida?
Mwambie asonge hivi, nataka kukaa pale amekaa. Nataka kukaa pale Noti amekaa.
Ah, Noti.
Huh?
Kwani hamjanisikia?
Yes, Mustafa.
Ah, hebu naomba ukae pale, please.
Why?
Please naomba ukae.
I was sitting here.
Sio ukae hapa basi.
Nataka kukaa pale amekaa.
Eh? Pendo, si unaniheshimu ama uniheshimu?
Nataka kukaa pale amekaa.
Kwa nini unataka pale amekaa na unasema?
Juu nataka kukaa pale amekaa.
Pendo nikisema yeye ndo alichochea zaidi ugomvi, ni kwa alipoingia yeye alipokuja yeye angekuja nisikie mimi. Yeye lakini alikataa kunisikia mimi na akasema mimi nina smash nani na smash Noti. Unaona, na akati sivyo. So alipokuja akamwambia nataka kukalia penye matako ya, akamwambia yeye Pendo anamwambia Noti nataka kukalia penye umeweka makalio yako, nataka kukalia hapo. Umecheki bwana, penye umeweka matako yako vipi?
Nataka kukalia kiti Noti Flow amekalia.
Eti fanya nini?
Nataka kukalia kiti pale matako Noti Flow ameshika. Pia mimi nisikie watu wanasikiangaje.
So here Chuki comes and she wants to sit where my matako has sat. Bitch, matako yangu, matako. Matako ya queen.
Nataka kukaa pale Queen amekaa.
Unajua hii ni siku yangu ya kusikia ngoma
Ai, haikaliwi ovyo ovyo.
Na unajua sasa,
jamani.
Sasa ndo nashangaa.
unajua ona sasa siongei na huyu alafu yeye nini sitaongea naye.
Sawa. Mimi tunaomba msilete shida, msikizane.
Lakini mtu huambia watu kina nani umeinvite. Kwa marafiki zako wote, huyu ndio uko na Hey, hey.
Kwa sababu unajua kuna watu sikiza Pendo, kuna watu lazima walete wasikize mziki.
Si kila mtu anasikia mziki.
Yeye anajua taste.
Huyu ni msanii aliniita. Wewe hujaelewa. Unaona? Hujaelewa.
What's your problem if I'm here? You guys are fucking or what? Are you missing uncle?
Ah, no,
Usinitafute.
What's your problem if I'm here?
sasa.
Usinitafute. Sawa.
Hata
Ushaivuta tundu mbaya. Unaanza kufikiria life, kufeel weird feelings, sijui kufeel.
kwa yangu inakuhusu nini?
Usinitafute, sawa?
Sikia Pendo, sikia.
Sijakutaja.
Nisikize, nisikize.
Sawa, usinitafute.
Pendo, sikize, nisikize.
Kwa tu mpole, venye umekuwa tu mpole.
Nisikize.
Kwa tu mpole.
Nisikize.
Sijui kuongea pole pole na unajua, sawa?
Nisikize, nisikize. Nisikize, nisikize.
Ambia beshte yako ajipange, sawa?
Coming up on Nairobi Diaries.
Wewe unanituma nipate macho wewe mwenyewe maisha hata hauna, unaishi kwangu 2 months.
Ija kusaidia.
Kuvaa viatu cheap. Plastic ngoloba. Unajua ngoloba ni nini wewe nikisema ngoloba? Kiatu inakuanga na sole kubwa octagon. Akala break ya mdomo, sijui ni best yako lakini umfunzi. Kuroroa tu ndo zake na kuvaa viatu cheap.
Ati what?
Umesikia?
We. Hizi viatu zangu, enda uangalie Beyonce, akona the same exact red boots.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Of course, that's a lie. You see, the problem is, I have a very good heart.
Okay.
I've grown up on the street, you know.
I can't see your heart, but okay.
Yeah, I know, but people who
Because of the, yeah, it's come.
Ah, wait,
Yeah.
know me, people who know me,
Shaffie.
Yeah.
people, they know where I come from.
Yeah.
And basically, I don't really need to prove who I am by taking people easily.
Mm-hmm.
And that was the problem I did with Mishi Dora.
Mm-hmm. Mm-hmm.
She came to me like, oh, I'm an orphan, blah, blah, blah.
Yeah.
And then here, I welcomed her.
Yeah.
Impartially, juu yangu Bridget Achieng.
Yeah.
Yani, the girl is just a chokora from another level.
Mm-hmm.
You don't even understand.
Okay, hold on. So we've come from, she was called what, Yoni?
Running her mouth like toilet.
Now she's Chokora.
Okay. So guys, yes, clearly that should have woken you up. We have Bridget Achieng live in studio, of course, repping Nairobi Hii.
She shoots from the hip.
If you have any questions, make sure you send them our way on Twitter. The hashtag is Adele and Shaffie on Kiss. Let's do this.
So basically, it's not something I really enjoy. Like, I might be laughing, but siwezi elewa tu yani vile mtoto wa mtu anaweza amka tu siku moja na afikirie, today I want to troll Bridget. Alafu ni vitu za uongo. And then, the problem with the girl is that she's not consistent with her lies. Anaweza amka tu leo hata, yani anaweza amka tu aseme mtu amefanya hivi, and she wanna stick with that. And then after 3 weeks, she'll be like, that did not happen. Mishi, there's a better way of looking for fame, I believe. Because watu kama sisi, me, I would say I was born to be famous. Trust me, when someone is a chokora, she'll try to pull you down with them.
Yeah.
It's like, if you know, when you fight, when you go and fight with a street kid, the street kid wouldn't look bad.
Mm-hmm. Yeah.
You're the one who look, when utapakwa uchafu.
Yeah.
So at the end of the day, these girls, they want to, some of them, not all of the girls in the show are ratchet.
Yeah. Mm-hmm.
But being ratchet sometimes is good.
Okay.
But kuna zingine
Yeah.
It's too much.
ni ujinga.
Mm-hmm.
Unaona? So ni kukua unataka kuwa fabulous na unajua bado uko na haraka. Hizi vitu zina take, inaenda na stage.
Yeah. Yeah.
One step at a time and we get there.
So do you see yourself ever becoming good friends with anyone you've had issues with on the show? Let's say it's Mishi or
Wa huyo kwanza. Hey, huyo kwanza nitakuwa namuona natoka mbio.
yeah.
Naweza toka hata hapa mbio mpaka hata Nakuru.
Yeah.
That woman, no.
You're never forgiving her.
Never. That one, sio kwa baya. I've forgiven her already.
But
Even before she started talking, because I knew it was coming. Even my manager in TZ told me, Bridget, this is so coming.
yeah. Yeah.
And before I even packed my bags down, it was already live.
Yeah.
Because this girl is looking for fame with everything she can get.
Yeah.
And that's not how you look at it. Okay, fine. Ushaongea, umerant.
Yeah.
So what do you have on the table? Proudly, I'll say it because tangu nizaliwe, the first day my mom gave birth to me, I was already famous because I was in papers. So basically, it's taken time for Bridget Achieng to build her brand. And mtu amenijua 2 months and she wants to pretend she knows me for years. It doesn't work like that. I've been with Kina Pendo, I've been with Kina Yola. I've been with people who know me for time, in a long time, and they don't know me the way this chick, they were just like, what is happening?
Okay.
Mishi Dora, what do you have?
All right. Manager in Tanzania. Tanzania also seems to pop up a lot. With many people claiming that you go to Tanzania to witchcraft.
For witchcraft.
Imagine. All that, who came up with that? Again, it's Mishi.
Yeah.
Mishi is one woman who talks about anybody and anyone at any given time.
Yeah.
Bora apewe platform.
Yeah.
She will just talk about anything. She doesn't care what. And then, she's not consistent with her lies.
Mm-hmm.
That's the problem. Yeah, she said I go to witchcraft, blah, blah, blah. Na niye ndio witchcraft. Nyanya yake ndio witch doctor. Because she wanted to take me there and I refused. I have the convo.
Okay, hold on, hold on, hold on, hold on. She wanted to take you to her grandmother, who's a witch doctor in TZ.
Yeah, actually, yeah.
To do what?
Yeah.
To what end?
To do what exactly?
I was going to TZ for my business because if you know, I've done a movie in TZ,
Yes.
Yes.
Juicy, before I came.
Yeah.
Yeah.
So that's what I went to sign my contract and you know the basics, nijue culture ya watu, it's important.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So when I went with her, I thought she would be put through, but the girl was busy sleeping with one man after the other one. Hata kama leo ako na mimba, sio ya Rayvanny.
Mm-hmm.
I will stand still and, Rayvanny is my boy. I will not let his name go down the drain when I know very well the girl was sleeping with every man who came on the way.
Yeah.
And it's profitable to guide. So if you're not going to use the wisdom you have wisely, it's not going to be so good. Mishi, you still have time to make everything right, to make your life better. And I hate the fact that this all time I have to clarify my name. I have to talk about you because we the queens, we don't come down to deal with a peasant.
Okay. So then, but what was the, to go to the wish,
What's the conversation about? As in, she wanted you to go see the grandmother for what?
Oh, okay, this is it. She wanted me to go see the grandma for Macho ya Kijini, blah, blah, blah. Apparently, I hear girls in Nairobi use it. She was like, hey, Bridget, you work so hard. You're so beautiful, and you're not using this thing. How come everyone is using it? And I'm like, me.
what is this thing?
I don't even understand.
Okay.
Personally, I do not understand what Macho ya Kijini is.
Macho.
This is something that her, this is something I just see a girls
Yeah.
That her and many girls have it.
use it. Many girls have it.
And they use it for what?
And her, she said that her family has it. It runs in their lineage.
It does what for you?
Okay, apparently it makes you get all the richest guys in town. Yani, you don't hustle.
Wow.
You don't hustle.
Yeah.
You don't hustle for nothing.
Okay.
And then now, this is it, Shafi. My problem was, wewe unanituma nipate macho ya kijini, wewe mwenyewe maisha hata huna.
Ija kusaidia.
Unaishi kwangu 2 months. Unaishi kwangu 2 months na kuvalisha na kuvisha na kulipia hoteli.
Yeah.
It doesn't really make sense. Like, okay, it's not necessary. Si niendelee tu kuomba.
Okay. Okay.
Kuchu kuchu eh, kuchu kuchu baby eh. I got kuchu kuchu eh.
Oh, I'm a Barbie. Barbie, Barbie, Barbie nice kama Barbie.
Kizeni hapa sasa mimi sikiza Pendo. Yaani leo inafaa mniheshimu nyinyi wote, wewe na yeye notice wewe rudie. Pendo alipokuja kwenye studio na alivyoanza zile vitu hizo hasira, na hiyo kesi yake na Noti Flow, sikuelewa, lakini niliona hakufaa ama hawakufaa kuhandle hivyo, hakufaa kuhandle hivyo situation yake ilifaa ikuwe aihandle tu vizuri sana. Unaona bwana. Kwa hayo yaliyotokea, hata mimi nilisikia uchungu sana, kwa sababu sasa nashindwa. Pendo ni Mungu pekee ndo aachiwe yeye amwangalie ama itakuwaje? Unacheki bana. Maana kama mama yake yuko TZ. Unacheki. Haya, vipi itakuwaje? Unaona? So ni issue kubwa. Pendo mimi kitu namwambia Pendo nakupenda, nisi wangu, tulia. Hasira shusha. So tunasikia ngoma ama tusikii ngoma?
Tunasikia ngoma, weka mziki. Anzisha kutoka mwanzo.
Hebu nisaidie hapa.
Very scared.
Nisaidie. This is my boy, it's called Kim.
I'm so scared.
Kim the Don.
Lakini kaka kiongea hivyo unajua nakasukuma tu unaona alafu nimekaa nikina stairs.
Sasa unajua ukianza wewe itakuwa shida.
Wewe una nini?
Naangalia na wewe nimekushika. Alafu
Hey.
ndio hivyo nataka leo, huwa yuaongea sana.
That's a dog song, my nigga. Hey.
Silali wendo kangu kadawa, nisipokuona napagawa, mapenzi sio kitu cha kugawa, wawili kadamu na Hawa, wendo karedio kangu, hutoki kwa sikio langu,
Nataka kuitwa Fox hapa.
Lakini unafanya
kuchukuchu kionekani, wa majungu wameze machungu, naomba kazi nikupende wewe mpaka udate, malipo sitaki, changu chako tu popote popote.
nataka dansa wa Pendo Dance.
Mungu kanipa we, sikuachi hata wanipige mawe.
Chocolate ni we, nipende kupende nizikwe na
Sasa acha nikusurprise leo. Kuna rafiki yangu anaitwa MJ. Ana dance na XL Millionaire, alinitumia kitu akasema angependa sana kupata nyinyi wawili mnafanya ngoma. Nyalego.
Kweli.
Eh? Ndio hiyo message yako. Soma.
Sawa, message inaandikwa, hata mimi naweza andika message kutoka
Ndio hiyo, soma hiyo.
MJ Dancer.
kwa
I don't even what?
Sasa MJ is a dancer from XL Millionaire. Nikamwambia kuna jamaa mmoja anaitwa MJ kutoka XL Millionaires alinitumia message mpaka nikamwonyesha message, angesema hata angetaka wafanye ngoma Pendo na nani? Pendo na Noti. Unaona? Lakini bwana mimi nilishindwa.
Hata nini?
Anasema anataka nyinyi wawili mfanye ngoma na mwachia mambo mambo kwa sababu watu wanapenda kuona mkiwa pamoja.
watu wanapenda kuona tukiwa pamoja. Oh, hebu niangalie.
Watu wenye wanakosana, watu
I've never been
Hebu niangalie tu.
wanakosana ndo.
together.
Kwani mshaidate?
Alafu angalie hii kitu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hata nilipe 1M.
Nyinyi mshawahi date chali moja mani?
Hata nilipe 1 million. Nah, we're not on the same
Hata tuwezi.
Kitu kama hiyo si
level.
Eh?
nilikuulizia?
We're not on the fucking same level.
Huyu jamaa aliniulizia leo. Kuna jamaa alipiga lipunda kwa nyinyi wawili, lipunda.
Hapo.
Yaani afu nimesikia ni toto la ki nani lile? La Kibaluya, maingo homa nini? Eh? Kumbe Noti ni Mluya. Sikuwa najua, juu nilikuwa namsikia anaongea, vile Masela, vile Mutela, vile Mustafa, vile Mimi nilikuwa nafikiri ni Msauzi. Haya hadi South Africa. Kashinda demu ametoka wapi? Ile Mutela, ile Masela, kumbe ni Mluya bwana.
Listen, that's her type ain't even my type.
Nisi unaambia tumalize huu mchezo. Eh?
Like, I'm just not, on her level.
Unasikia venye kanaongea, unaona hivyo kanaongea, kanunanisinyanga hivyo.
I'm not.
Nasikianga sasa kasa hii naweza kazaba kofi.
Tulia. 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 Sasa sikiza.
Unaona venye kanaongeanga hivi?
Anko, fanya maneno tafadhali.
Sasa hivi ishara.
I have a problem with Noti Flow in this way. We are not okay. We're not trying to get a belt from fighting, but she gets me there. She pushes me there. She just talks and talks. Anajua vizuri sana atapigwa, lakini na kuvaa viatu cheap. Plastic ngoloba. Unajua ngoloba ni nini wewe nikisema ngoloba? Kiatu inakuanga na sole kubwa, octagon. Octagon has how many sides? Corners 8. Akala break ya mdomo, si ni best yako lakini umfunzi. Kuroroa tu ndo zake na kuvaa viatu cheap.
Ati what?
Eh?
Umesikia?
Where? Hizi viatu zangu, enda uangalie Beyonce, akona the same exact red boots. She's a fucking performer. She knows what it means. You have to entertain people. You expect me to be looking ratchet like you, like every other person? I have a different personality. Kila mtu ako na fashion yake, unaona? Viatu zangu si cheap, unasikia?
Ni expensive.
Sio cheap kama hizi zako, unasikia?
Ni expensive.
Hizi watu walivaa wakatupa. Mtu kama mimi right now.
Wakatupa, wewe ndio umepatiwa air fresh.
Eh.
Okay.
Sasa mimi nitafanya mnanipatia
Ananuka jasho, anaongea ongea, mate zinatoka toka. Unashangaa, huu ni aje? Amevaa dress na sijui sandals. Ananiambia venye mimi sijui. It's crazy. It's crazy how she walked in. She has attitude all of a sudden and I'm like, what's going on?
hard time eh.
Angalia, I actually want to go.
Mnanipatia hard time eh.
I heard your song and I'm just like, this bullshit.
Mbona unaepa? Mbona wewe epa zikiingia usikukaa?
Kitu gani? I'm a classy woman and I respect myself.
Tulia. Klasi gani? Hii ni klasi.
Listen, don't touch me. Mustafa.
Hii ndio klasi.
Pendo, sikiza. Pendo, Pendo, listen. Wacha
Hebu ngoja, punguza kidogo ndio klasi. Kwa pole studio wenyewe.
Listen.
You know Mustafa is a romantic nigga. Ndio maana wewe uliza mademu wote wale mimi niliowadate, ulize Mustafa yuko vipi mambo yake. Mimi am a romantic nigga. Tuna utaharibu tu date.
Listen, can I go now?
Okay.
I've had enough. So see me out.
Mbona mnashikana vidole hivi na una bibi? See you escort me. See you see me out. Mbona sielewi maneno?
See me out, see me out, see me out.
Si ni friend, kwani friend afai kushika mkono?
Friend.
See me out.
Eh. Sasa sio pia nitakushika.
I'm so nani?
Afu sitaki ushikwa ni wewe kwanza
Listen.
Twende.
unaniti.
So, anyway, after a long chit chat, trying to bully me, trying to embarrass me before the cameraman and Mustafa And everybody else trying to tell me how my wig is cheap, how my music doesn't play, how I buy YouTube views, how my shoes are cheap. After all that, I try to keep calm. I got courtesy, you know? I have to act like someone who went to a group of school, not just a school.
Unajua hapa ni respect tutapatiana. Kaa hapa Mustafa, kaa.
Hebu tuende. Mimi nataka kutoka.
Jaribu tena. Since watu wamenibaptize na jina inaitwa Chuki, niko na mwili kaya konje. Ndio hiyo sasa, I'm here to prove to you that actually my name is Chuki na nina mwili kama ya konje. Tuendelee. Wewe, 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 wewe msichana wewe, wewe. Usiniue. Mbona unanishikilia? Mwambie niache.
Hufai kupigana. Mimi mambo ya kupigana kwangu ni mambo kusema ukweli, ni mambo ya kishamba. Mambo ya makucha zikavunjika kwa studio nzima, nguo zikararuka, nguo yangu ikararuka, wengine yani. Hey.
Yeah, it's the fucking name. You bitch!
No, lenga, lenga, lenga.
Stupid ass!
Ah, lengeni hizo, lengeni hizo, no.
Chakula kulenga story tunalenga. Si uniache ningi.
Tunalenga!
Ah, no, no.
Si uniache.
Niache! No!
Can you behave, please?
I've had enough of this stupid ass bitch.
Yeah, I know, no. Can you behave, please? Can you please?
I've had enough. Sit down. Seriously, it's just too much. You pushed me to the wall. Like I had to. You pulling off my wig. What are you trying to do? Like I would look better without this wig. I would look better than you in your wig and in your makeup and in everything. Don't try and embarrass me. I'm a brand. That's like, what are you trying to do? I do not have time for this. Like, unani haribia jina, unaniharibia everything, unaharibia Mustafa jina. Guy, no wonder hata hajawahi work na wewe. Ati na mko related. Sasa, why will he choose me over you? Because he sees the potential. I respect him. He's a friend. I respect him. He's married. I know. I respect that. But we're friends and we can lean on each other when you need somebody.
Lenga bwana, lengeni.
Give me my wig, man.
Wacheni zenu bwana.
Give me my fucking wig.
Pendo.
Haina noma. Haina loboko, sio? Aniache. Nipishe. Unataka kufuatana na mimi tena ama?
Hey, nataka kufuatana na wewe.
Come, come. Come show.
Vile limeoa wakati Pendo na Noti wanapigana, Pendo Noti akaanza kulia, akaja akanihug. Si kumaanisha eti tumesmashiana, ni kumaanisha yule mdem mimi namuona ni emotional sana. Ndio nakwambia ukikaa naye ndio utajua ni emotional sana, ni mtu analia. Alafu ni dem anaona akiamua kupenda mtu anaweza penda mtu amkwamilie kweli kweli. Pole pole pole. Pole pole pole.
Let's go. Hao watu wanatiana. Mimi najua, namjua vizuri sana.
Easy, easy, easy. Twende, twende, twende chini. Nyalego.
Her and I can never be a same item. Like, I'm so done with her. You cannot always try to, why am I even trying? Why am I even trying to be around you or anything? I'm so done because I have better stuff to do. I have music to do. I'd rather chill with people who we can work, like Mustafa. I just met him the other day. We're friends. I've already done a project that he helped me do. We're working on another project. I do not have time for petty issues, for petty bullying. I mean, is it prom from high school? We're not in high school right now. Like, God damn, we need to make money. We need to move forward. You're an enemy of progress.
Nasty. Nakuja, nakuja. Nakuja. Yeah, if I'm sleeping with Noti. No, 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 no. Mi nimewaambia kitu kimoja. Unajua unaweza muona Noti labda ni dem tu, labda unaweza muona labda ni easy kusmash. Lakini I think anajielewa na anajua wapi anataka kwenda. Yeah, so Noti na mimi ni mabeste. Mbona watu wanaka Ama niseme no comment. No comment basi. Haya, another no comment. No comment. I say na nimejam by the way. Ya tena ni upuzi mtupu. Wallahi sita. Hii ni takataka kabisa. Hii ya leo. Hii ni mpaka hii ni upuzi.
When it comes to the point of Mustafa and Noti sleeping together, or sijui kulaliana, sijui kitu kama hiyo, I saw it coming. It's typical Mustafa. They are fucking.
Nimerudi kusikia nyimbo sasa, tunaweza sikia nyimbo in peace.
Okay, sawa.
Cheza muziki tusikie. Alafu naweza kapalia kuonekana.
Nyinyi mwaga mnashindana nini?
Ah, sasa mtu mwili midogo akijiona na nguvu si ana acha akili ni uchawi, ona.
Yeye ni nani?
Unatoa nywele zake zimebaki.
The dog.
She is not my uncle. Ni mgeni alikaribishwa. Is not my uncle.
Nisaidie hapa tu. Start from the bottom. Sasa mmeangalia.
Nini? Nani amefanya hii ngoma? Nani amefanya hii ngoma?
Huyu
Kufanya production.
Lucas.
I went back to actually listen to the music, to actually do what I went there to do, sorry. And he was like, leo umeniaibisha. Hauna heshima kwangu. Mr. Colonel Mustafa, let me ask you one thing. Do you know that traffic is a two-way thing? Oh, sorry. Respect is a two-way thing.
Hebu weka nini?
Sina sauti na mafua.
Si remix mazee, remix labda. Kazina utatulia.
Wewe watakafanya remix na kila mtu. Remix, remix. Sifanyi remix. Sitaki remix. Sasa mbona upunguza nasikia mziki?
Anko Kwaju, Pendo aliponiita mimi Anko Kwaju, maana Anko Kwaju ni anko mwingine mbabaishaji, ni anko anaweza lala tana nisi wake. Unaona bwana? Sasa alinikosea, yani alinikosea, yani alinidhalilisha kusema mimi eti Anko Kwaju. Pendo akanambia eti akanambia mimi siku hizi mimi anaona atanitoa kwa anko ni kwetu best yake. Anamaanisha nini kusema eti anitoe kutoka anko ni kwa best yake? Pendo anajaribu kutuambia nini na anajaribu kuambia dunia nini eti yeye, yani simuelewi. Inamaanisha eti mimi ni msmash, anamaanisha nini? Hilo yani ningependa sana ajibu hiyo part ya kusema kuwa mimi alinikosea sana. Wewe umenikasirikia.
Nakasiri, wewe unakaje na huyo msichana mnakaa mnaongelea aende gym asiende gym afanye nini? Wewe nimekwambia utoe hiyo kitu karibu na uso wangu please.
Sasa sikiza. Hiyo story ya gym wewe na Noti ndio I think alisema waende gym.
Wewe ndio ulimuuliza. Naona mimi mwenyewe kamuuliza wewe wafikiri Pendo aende gym.
Nilimuulizaje? Sasa angesema hapana basi.
Alafu mbona wamuuliza?
Hiyo si hiyo.
Wewe ya usikaje na mimi kwenda gym, sikwenda gym.
Wewe unaona unafaa kwenda gym au hufai kwenda?
Siendi, usiendi gym. Kwani mimi ni I'm very okay.
African body ni sawa.
Niache mimi na African body yangu. Je, kuongea na watu na nio vishombo vishombo ataende gym asiende na gym.
Adhiambo si sawa, sawa basi pole.
Afu ni rafiki gani huyo?
Hasira shusha, kwa sababu huwezi pigana kila siku. Nishakwambia kumpiga adui yako unampiga na swaga, unampiga na maisha yako unavyoishi, unampiga na ufai kupigana. Mimi mambo ya kupigana kwangu ni mambo kusema ukweli, ni mambo ya kishamba. Mambo ya makucha, makucha zikavunjika kwa studio nzima, nguo zikararuka, nguo yangu ikararuka, wengine yani.
No, I know I'm not supposed to choose your friends. It's not even in my capacity to choose your friends. But hey! Come on.
Sasa wewe unataka kunichagulia rafiki?
No, sitaki kuchagulia rafiki. It's just an opinion. Everyone is entitled to an opinion. Mine is that. Ukitaka kuchukua kwa rasa, usipotaka pia kwa rasa. Bora nimesema, si ndio?
Kama ni sawa. Na mimi nimekusikia na nina respect decision yako. Basi.
Bora mimi usiniweke kwa chumba kimoja na huyo msichana, tuwezi kukaa.
Sawa.
Nitambonda tu kila siku nitambonda.
Haitarudia.
You and I will never dine on the same table. We're not on the same level. We are not on the same level.
Kwa heshima yako nimesikiza ngoma ni poa sana.
Yeah.
For what has happened, I'm not really apologizing. I'm not about to do that. But I can only apologize to the studio. Because haikuwa kitu imepangika ati inakuja kufanyika. So that's all I can say. Your song is very nice. Looking forward to the release. Other than that, yeah, that's it.
Yameisha kama umepunguza hasira.
Napunguza hasira nini nikipata huko nje tena na bonda?
Acha hizo bana.
Tena na bonda, alafu niangalie tena vizuri sijaumia kokote.
Wewe vipi?
Waniona?
Nasty. Mimi naona unafaa kuongea na tena.
Very proper.
So guys, you know what?
No, macho ya kijini ni bonoko.
Ati itakuja na basi, macho kijini wewe na basi jamani.
Okay, guys, listen, Bridget is live on Kiss, so if you have any questions, do send them our way on Twitter. We're going to get to that.
And also, have you ever heard of macho ya kijini?
By the way, maybe it's the first time hearing of this, by the way.
No. Nairobi women. Wasupu wa Nairobi, please.
What is this?
My brother even worse, because she never likes Mishi Dora. My brother Philip despises Mishi Dora from day one when she saw me with her. But I try to look the good in others. I try to look the good in Mishi. Despite the fact that whenever I was with her, hakuwa niambia project yake ni gani, anataka kufanya nini na maisha yake. You know.
Bridget is on Kiss 100 and she's on fire.
Mm-hmm.
Please ask her who her boyfriend is. And then the second one is from Vincent Alulu.
Mm-hmm.
Vincent Alulu knows you so well because he's saying the show is lit and ask Bridget Achieng, what's her main hustle and why did she tat her tits?
Okay.
Where do you have ink on your titties, on your manyosh?
Can we start with the first one?
You know, she's all covered up. I can't see anything.
Yeah.
Yeah, so let's start with the first one. Who's your man? Who are you dating? And how are they taking you being on Nairobi D?
Oh my God. I don't think I want to go live with that right now.
Yeah.
Yeah, but you're dating.
But are you dating?
It's a yes or no question.
This is the hardest question on earth, you guys.
You're speechless.
Yes, I'm dating.
You're dating.
Yeah, she's dating.
Yeah, I'm dating.
Yeah. So let's go back now to the second question from Team Afisi Vincent Alulu. So, what's your main hustle?
Yeah, basically, I'm doing a lot, actually. I was out of the country. I went to Tanzania. I'm having a very big project coming up. Actually, I've shot a movie called Crime of Passion coming out soon. And apart from that, I'm having this cleaning company coming up that is really taking my time. I have this World Safaris venture that I'm doing, and also Bridget Achieng's Foundation for the needy.
And why did you ink your manyosh?
Wow, my main hustle is what I love the most and I've loved since I was a baby, and I'm doing it right now fully.
Yeah.
I'm a fashion stylist.
Yeah.
I'm a feminist. I have Bridget's Foundation for the street kids.
Mm-hmm.
I do tours and travel. Yeah. And also do like, I do a lot of things actually. If I start saying, the list is endless.
Mm-hmm.
Yeah, you're an actor.
I'm an actress.
Yeah.
Yeah, sorry, actress, yeah.
Yeah, so yeah.
We actually don't say actress anymore, it's actor.
Mm-hmm.
It's actor. Yeah, I'm an actor.
Yeah, yeah.
Yeah.
Okay.
Among other things.
Wait, we haven't finished the last question.
Why am I nyonyos?
The ink.
Oh, that's the one you...
Where is the ink? Where is the ink on your nyosh?
Because she can.
Why am I nyonyos tattooed?
Oh, right there, it's not your nyosh.
Because I love tattoos so much.
How many tattoos do you have?
I have like 6 tattoos and I still need to put more. And I really want a baby, so I can't wait. And then I put like 3 other more. I don't know.
Your baby's name.
I want twins. So.
Okay. All right. I hope your man is listening. Ida wa Calligraph is saying, if you're so innocent, how come you have beef with everybody in the whole show?
You have a problem, Ida, because I don't have beef with everybody in the show. Yola is my friend. Nari Flo is my friend. Rispa actually is my friend too. We talk.
Mm-hmm.
Behind the cameras, we still talk, and yeah. Unless mtu ni mjinga sana,
Mm-hmm.
Come on.
mtu aelewi asomi ndiye ataelewa. Manake mtu kama Mishi, how could you be friend with Mishi? You have a problem with everybody.
Okay.
I don't have a problem with everybody in the show.
Don't confuse Bridget with Mishi. That's what you're saying, right? Maybe she's confusing you with Mishi.
Yeah, don't confuse me. I'm not Mishi. This is Bridget Achieng.
Okay. Okay. Many more questions coming through. Shout out to Roger. I see him listening. He does a lot of reviews for Nairobi D on YouTube that are hilarious. But in the next 3 minutes, we learn more about where she's going with her brand and also keeping it 100. Has it gotten her in trouble?
Huh? Whatever Mishi put me through, it put me through a lot, because for about 1 week, I was like in fasting and prayer, asking God questions, because how could you allow this girl in my life? And then she could do this to me, because I stayed with this girl for 2 months.
Hi.
No, Mishi is crazy.
Mishi, Mishi.
Could you just be friends with them here and then...
Mishi anasema hata unakojoka kwa kitanda.
Mishi just mad. Me, I've had her say things like I'm like, yo.
Ai.
Yeah.
She even said Savannah's dick is small.
Yeah.
What can she say? She said Akothee is beefing with her. How can Akothee beef with Mishi Dora?
Yeah.
Hmm?
Ati Akothee ni mzee na anataka Rayvanny. Seriously, who does that?
Yeah.
Mishi anasema hata yani unakimbianga usiku. Yani that girl can say anything for just her name to be what was it to Mishi, Mishi, Mishi.
For hype.
And she doesn't care. Hana strategy. She just says. And she doesn't care where it's going to land her.
Yeah.
Yeah, she doesn't care. And anapenda polisi sana.
She doesn't take hostages. She doesn't take hostages.
And amelala kwa cell sana. Sasa tukipeleka huko anakwambia, wow, well.
I'm back.
Oh well. Amnipeleke kwa polisi, nipelekeni.
Oh Lord.
Yani anapenda shida. She likes, yani, me yenyewe.
Yeah. But maybe she has problems. Maybe like she needs
Next, if she's the next season, you need a psychiatrist.
No, she needs a hug.
the one that has recently come through is that if you're so confident, why go and bleach your skin?
And about my bleaching and me changing my skin color. But as time goes by every day, as I grow every day, because every day, I believe every day as a person you grow. So basically, as I grow every day, naona vitu zingine, things I did in the past, I really want to change some things because not everyone is perfect. I'm not perfect. Bridget Achieng is not perfect. And I'm really looking at being a better person by day. Oh my God, about my skin right now. Let's not talk about that because this is something when I grew up, if someone told me, Bridget, you're beautiful every day, beautiful, we grew up quite different background.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There was no one to tell me that. So clearly we cannot have that topic of me bleaching my skin. And I'm so proud. That is why I said I bleached. I could as well say I did not, like some people who say like Kina Huda, Huda hajai accept I'm a bleach.
Mm-hmm. Yeah.
Now we know very well that's not her skin color. Me, I'm so comfortable with it. And even my man is so okay with it. Sema, hata kama utakuwa na stretch mark 310 kwa mwili, Bridget, I'll still be your man.
Mm-hmm.
Because this, it's not on an everyday, this everyday life we live in, to get someone who's just like 100.
Yeah. Yeah.
Me, I bleach my skin. I'm so happy with it and I'm not regretting anything. Nikitaka kuacha leo nitaacha, nikitaka kukaa hivi nitaacha.
First step is acceptance.
I love that you've talked about the background that you came through because it's very important for people to get assurances of how they are. Like, it's okay to be who you are. So is it something that you're comfortable with now? So you've stopped bleaching?
Right now, I'm not actually doing it. I'm really planning to go to my natural skin color because I've learned with time, as I grow every day, I realize at the end of the day, it's not worth it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the end of the day, you're a better woman. It's about what is in your brain. What can you put on the table?
Mm-hmm.
When you sit as Bridget Achieng, what can you say to people, you know? So basically, I don't really want to go deep into it.
Yeah.
Right now, I'm okay. I'm not even using creams anymore.
Yeah.
I'm really trying to go back to my real skin color. That is what other people don't know, but I'm really trying to go back to my skin color because with time, nimepata watu wananipenda for who I am.
Mm-hmm.
And I'm like, at the end of the day, a lot of people look up to me.
Okay.
And I want them to look up to me in the right way.
Okay.
Yeah.
Speaking of backgrounds, so the story about the witchcraft and the Kiji Macho, that one.
Macho ya kijini.
Macho Kijini.
I don't even want to know what it is, man.
Oh.
There was a lot that Mishi said about me. There's zingine hata sikuwa najua. Yeah, but I had to just clear my name about story ya macho ya kijini zenye zinaletwa na basi.
Apparently that caused a lot of tension for you and your family.
And in your family.
Where my mom told me, Bridget, the way I raised you up, I hustled. It was crazy. My lawyer auntie from the UK called.
Mm-hmm.
There was prayer session. People had to fast for almost 1 week in my family.
It's called an intervention.
Yani wewe intervention ilikuwa kwa your family. I had to stay home. Niliambiwa I was actually, this is something I didn't tell people. I was house arrested. It was like an house arrest.
And a house arrest, yeah.
Mm-hmm.
My house ilikuwa inaangaliwa from chini ya kitanda.
Mm-hmm.
Like my mom wanted to know and my relatives wanted to know how true is this, because they're like, Bridget, the way we've raised you, this is not how we raised you.
Yeah.
Because me, first of all, I'm the one who took my family to church.
Yeah.
Because I was a church girl, I was in choir.
Mm-hmm.
So my family didn't understand what is this actually going on. Ama urudi nyumbani. Hii mambo yako ya kukaa peke yako huko Kileleshwa inakaa unafanya mavitu.
Mm-hmm.
Urudi nyumbani.
Mm-hmm.
So I told mom, you guys, if you have a way of finding out this is not true. And actually I even told my boss, because also my boss was involved. Because niliambiwa nimemwendea pia kwa uganga.
Yeah.
Alikiba also was in the mix. Everyone was in the mix.
Yeah.
Like everyone who's surrounding me, everyone who's close to me. Apparently nilikuwa nimeendea kwa kijini hadi Pendo, surely.
Mm-hmm.
Si ati kuongea vibaya, but I don't want to go inside. Nikitaka kukua better person, labda niendea Akothee kwa macho ya kijini.
Yeah.
Nikuwe kama yeye, but not Pendo, honestly. But anyway, today, as in every, we found our fact, everyone found, no, I had to sit down and keep quiet and let this girl run her mouth, what she knows how to do best.
Mm-hmm.
And then when she's done, I can come out. Because at least, thank God, I had facts.
Okay.
I had facts that she was forcing me to do the thing she did, and I told her I can't.
Okay.
You understand?
All right. Do you think all of this have they changed you? All of these situations?
Trust me. Trust me, it has not only changed me, but it has made me a better woman.
Mm-hmm.
It has made me to know that you cannot just trust anybody who comes on your doorstep.
Yeah.
You understand? You can't just help everybody. Unaelewa? Kila mtu anakuja kwako, sio lazima umsaidie.
Kuna agenda.
Mm-hmm.
Kuna agenda, get to know before you, you know, before, because this girl knew me for 2 months, unadhani amenijua 10 years.
What it is. Yeah. Mm-hmm.
2 months only, she's come up with things like she's not me. Kina Pendo know me for years. Mbona kina Pendo wajana macho ya kijini?
Mm-hmm.
You know, kina Rispa, all these other people, my family, you know, they've believed in me all these years. I'm 27 years today.
Okay.
So wangekuwa ushaona hizo macho za kijini zenye natafuta. So why is this girl that I just met for 2 months so comfortable to go and tell the world so much, yet she knew nothing about me?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Okay.
For Shaffie, it's been a long time coming, this interview, but I've been having a lot of things going on. I'm trying to build up my safaris, my World Safaris venture. So I'm really trying to do a lot. I have also this cleaning company coming up. So basically, kuongea juu ya Mishi Dora, and I can just pray that it ends already.
I love that you've come through. Thank you so much for keeping it 100 with us, and we wish you all the best with your fashion.
We've actually been looking for you for so long. We've
Yeah.
I know.
wanted you here for the last 3 weeks, but you've been busy.
I was so
Tanzania, your
Yeah, I know you've been busy.
busy.
Yeah.
travels.
I've been busy, like, yeah, even we had to cancel actually my Nigerian trip, Because I'm supposed to do something with actors there, but I had to cancel because I was like, hey, Shaffie atona mini bitch.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah. Okay, so
Hapo ndo tunaenda. Umesikia hiyo maneno? Ezekiel Mutua.
okay.
That was by mistake.
I'm sorry. I'm sorry.
We wish you all the best with all your hustles, Bridget.
Thanks.
Thank you. I'm sorry.
No, it doesn't matter.
Right.
So basically, I believe Mishi is a good person if she wants to, because she's a beautiful girl. She has good brains. If angetumia hiyo energy yote anatumia kuharibu jina za watu, angetumia to better herself in life or to go and take care of her kids back at home, because she has like basically a 6 months years old baby who is supposed actually to be still breastfeeding. Because I believe if I have a 6 months old baby, because I want to get babies and I want to give birth and I want to take care of myself and I want to do all these things in life. I believe there's a better way of doing everything. And when you've been given a platform to make your name, use it wisely. Wisdom is profitable to direct my people.
Coming up on Nairobi Diaries.
We, from the Hair by Honey team, would love you to feature in it. What do you think? What do you say?
My success will be loud. And let's not forget, I'm in a circle where there's all crazy going around.
Vitu zako zote ziko na macho ya kijini.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
So guys, you remember the last time I had a meeting with Mishi? You remember? Yeah, so I told her I'm going to organize for another meeting. So we'll be meeting the three of us, Bridget, Mishi, and myself. So that I hear the both stories. Ndo kama alikuwa anasema uongo, aseme mbele yake. Kama alikuwa anasema ukweli, ukweli pia ijulikane. But she never showed up. So it was just me and Bridget. So I had to clarify everything that has been going on. Hey, Bridget, so much. Yani, last time nilimeet Mishi, she had so much to talk about, so much. Alafu nikamuuliza, saizi nikita Bridget hapa to meet tuongee, yani the three of us, utasema the same thing unaniambia?
Alafu
Akasema yes, muite. Mbona nimempigia simu leo kuje to meet amekataa.
haizi kuja cause unajua babe, wacha nikwambie, huyu msichana amenijua too much. Wewe hata nimekujua for long, wewe nimekujua how many years?
Kitambo tuki
Ushaisikia vitu kama hizo, sijui nimeenda kwa waganga, sijui nini.
ya nini?
Yaani watu tunateseka kila siku tunatafuta pesa, alafu mtu anatoka tu kwa mtu mwenye amekuja kutafuta fame juzi, amekuja tu kwa industry na ubaya Mishi. Mimi nikichukua Mishi, Mishi hata kukuwa friend yangu. Nilimchukua kama ile mtu wa kusaidia.
Na by the way, sisi ndo tulikuwa marafiki zako, mbona ulichukua huyu msichana?
Tuko tu mimi
The last time I heard from Bridget was very long time ago, and she just went MIA at some point. So we used to be friends at some point. So I was a little bit concerned about her. That's why when I met her and she told me she's okay and she's doing fine, I was happy to hear that she's doing okay, because I still have a soft spot for her in my heart.
hakukuwa
Yani kuna wasichana wazuri sana in Nairobi Diaries.
Don't worry, even my own younger brother hata mpaka leo, yani atukizani, yani ni mistake yangu.
Why did you decide to go? Huh?
Mimi si Siwezi blame mtu kwa mimi kuwa na Mishi in my life.
Uh-huh.
Mishi alikuja akanililia in private.
Uh-huh.
Unaelewa, after reunion akaniambia nishikilie mkono, sina mtu kwenye naweza hata nunua manguo sijui Nairobi vizuri.
Mm.
Imagine siku yenyewe nikamfeel hata kuna saa nilimpeleka kwa makeup.
Eh.
Hakuwa na do.
Eh.
Alafu akasema ajui njia.
Mm.
Alafu hata hizi enda Athi River saa hizo. So mimi nikamwambia tu akuje malale, like politely, even if it's you, you would do the same.
Mm. Mhm. Eh.
Kwambia Mishi alale, ilikuwa Mishi kukaa kwangu 2 months.
Yani imagine
Akaenda mpaka akaleta suitcase. Nimeshindwa mpaka kumfukuza babe. Yaani kumbe hiyo kukaa kwangu alikuwa anatafuta information.
ndo imeleta hizi eh.
Yaani hata Pendo ananijua sana, lakini Pendo hajasikia nimefanya vitu kaa hizo.
Mm. Eh.
Kwa nini, why was Mishi so comfortable to talk lies about me? Hiyo ndio
Are we friends with Bridget? We used to be friends, but right now we are not friends, but we can talk. Yeah, it's not that I can call her, we meet for coffee, no. But tunaweza meet pahali, I'll say hi, she'll say hi back, and we can talk about a few stuff, lakini not going deep, yani juju tu. Yeah. About Mishi and I being friends, no, I'm not friends with her.
tusijui.
Eh,
When she was tukikuwa Tanzania, in fact sasa tukitoka hapa, hizo vitu zote nasema sijui Rayvanny alimlipia ticket.
Tanzania.
Rayvanny ni kijana mdogo ana hustle. Ameanza music industry juzi, ana do.
Anaimba na kina Bahati bado.
Hajamlipia ni imagine. Bado anaimba na watu kama kina Baha. Si ati nadharau Baha, but clearly he's yani ni mdogo, unaelewa, bado anatafuta kiki.
Eh, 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 Najua.
Alafu mtu kama Mishi anaenda tu kumharibia. How can you take a nini, inaitwa hizo voice notes when you're sleeping with a man? Who does that? Mama mwenye ako na watoto, na hataki watu waseme juu ya watoto wake, sijui nini.
Hakuna. Eh.
Na mtoto
Na sasa sie mwenyewe ndiye anaprotect watoto wake vibaya.
uko na mtoto wa 6 months.
Imagine nilimit
Unawezaje acha mtoto wa 6 months babe unakuja kurandaranda?
na sio ni mtoto ananyonya.
Anafaa kuwa sahi ananionyesha. So mimi yani Mishi babe najiblame, yani hata sifai kusamehewa na watu, lakini ni sawa tu.
Si tulipatana pale Tree House, akatuambia so much, yani vitu zote zenye alikuwa amekosa alizitan, akasema ni wewe ulimforce kufanya hizo vitu.
Bado unajua uzuri, hata mtu kama Pendo in silent anajua vizuri kuna hata unajua kuna vitu siwezi fanya, kuna zile vitu siwezi fanya hata kama nataka kutroll Pendo, kuna mali nafika nasema, "Hey Bridget, huwezi enda past hapa."
Eh? Level of respect, you know? Mm. Mm. Eh.
Nikitaka kukutroll Rispa, kuna mali nitafika nasema, "Hey Bridget, kuna zile boundaries zenye binadamu tu as a human being huwezi vuka."
Eh. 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 Eh.
So mimi hata kama ni kutafuta fame, huyu dem alikuwa anatafuta fame, to me I feel like that was just too much.
Eh. Eh.
Because alisema Bridget, I'll make sure I spoil your name, whether it is truth or false, I'll say it. Tukienda Tanzania, msichana hata kukuwa na shilingi, akasema tukifika Rayvanny Rayvanny alala na yeye akatoroka na akatoroka bila kumlipa.
Lakini msichana kweli ni mang'aa. Unajua nini? What?
Nikabidi tena, hivyo sasa kwa pesa zangu na tumetoka hapa na van, hatukupanda ndege, mtu asidanganye.
Eh.
Nikipanda ndege mtajua Bridget amepanda.
Na si Rayvanny alisema sijui aliwalipia.
Sije ningelipa ndege ya watu wawili aje man. Niko na risiti za basi my friend. Na nilikitu tu niliambia Bridget usipoteze.
Sasa hiyo hoteli ndio ulikuwa umelipa.
Risiti niko nazo my friend za Ameria Hotel.
So I happened to get in touch with my old, old, I mean, okay, not old, old, but my old time girlfriend. Like, she's more than a friend. She's like family. Oh, my days. Hey, babe, how have you been?
I know it's been ages, right?
It's been like forever.
No, you need to come visit your nephew.
Yes, you're a mommy.
No, his birthday is coming up. You need to come for that too.
I'll definitely be there. I'm not missing that for anything in this world.
No, you can't. You can't miss that.
Yeah, but seeing you after all this time is so amazing. And the reason why I called is about your hairline.
Mm-hmm, mm-hmm. No, in fact, I was about to tell you, right? So thank you for that because we need all the customers we can get, right?
Yes.
So let me just tell you a bit about Hair by Honey, right? So Hair by Honey, we have a variety of products from Peruvian, Indian, Mongolian, Brazilian bundles, and then we have closures and
Okay. Why did you say Peru? No, did you say Mongolian? Do they have like
no, the hair looks good on African skin, on our dark skin, it looks good.
yeah? Okay.
Yeah, it does.
I've been in the hair industry, but I've never worked with Mongolians.
Mm-hmm. Oh, no?
No.
No, it's good. It's the in thing actually.
Is it? Okay.
Yeah. So, and then we also have closures and frontals, both silk based and lace based, right?
Uh-huh.
But how about we get to the part I know you love best?
Okay.
Let's talk wigs.
Here.
Yeah?
Yeah, tell me about wigs. Actually, why I called you, I have been having problems with getting like the best hair.
Mm-hmm.
And when I see my girls in the business, I'm in the business. I'm in a business.
No, I understand.
I'm a businesswoman.
Yeah.
So I want to do something with you, you know?
Mm-hmm. Yeah.
And truth be told, I am so tired of working with people who are not real.
Mm-hmm.
It's like going to bed with the devil. Like the yeah, like the deal is so good and then it turns out to be a sham.
Oh, oh. Yeah. You need to think twice. You need to think twice.
It turns out to be a sham. So when I saw you in the business, I'm like, you know what?
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
I've done it before. Why not call my girl? I've been in the hair industry before, and when she told me she's doing it, how about I be a part of it?
And I'm here.
Yeah.
I'm here.
So tell me, tell me, tell me, tell me.
So, yeah. So we have customized wigs. And by customized, I mean you as our client, as our Hair by Honey client, you get to describe exactly what you want from the style to the cut, to the texture, to the density and the color.
Mm-hmm. Yeah.
If you want to go like a multicolored wig, go crazy. I'll hook you up.
But I would never wear pink. Mm.
Maybe luminous green. Maybe luminous green. I don't know.
I know someone would wear that color, but not me. I'm not crazy.
Oh, yeah. No, but either way, whatever you decide to go with, I'm your girl.
Yeah.
Like, you can call me, yeah?
Okay. So do you have samples or something?
So I have a few pictures though. No, I actually don't have.
Yeah.
I really had a busy day, so I don't have samples with me today. But I have a few pictures.
Fair enough.
Maybe you can have a look and like get to understand what I'm talking about, right?
Okay. Okay. I want is my girl tells me more about the hair, you know. And I'm so excited. We she has like actually the hair is called Hair by Honey. Be sure to check that out on my Instagram page. This hair is fabulous. Like I'm telling you, when I talk about good hair, I know what I'm talking about. Yeah. So,
So I'm trying to connect to the Wi-Fi.
but I want something long. Please tell me you have something long. I'm thinking 18 to 24 inches. Not too long, slatty long, but lady long.
No, I have. Wait, I have just the perfect piece for you. Let's see.
Okay.
Let's see. So we have this, right?
Okay.
Yeah.
I like this. I really do.
Oh, yeah. Yeah.
This is
This is an 18 inch. It's Indian, loose wave. What do you think?
I've sold hair before.
No, I know, I know. Molly, I've known you for so long.
And I know quality when I see it. And this one is a killer.
Yeah. So we have a winner.
Yes, we do. Let me see something else. Let me see something else.
Okay.
Yeah. Hair by Honey, they have everything that you want. Moroccan, Peruvian, Asian, Brazilian, Indian, name it all. You know, girls can never have enough hair. And I'm thinking this is the best project for me. At least it will get me busy. It will get me some ching ching, some money. And I will not have to waste my time gossiping or wasting my energy talking about other people. I'd rather sit down and let's talk business. The rest of Chanel will come later, but business first.
Okay, you tell me. You tell me there's a bob. More professional?
I've done bob for some time.
Mm-hmm.
I think I want to go for something a bit long.
Yeah. Okay.
Yes.
Okay.
I Since you know my style and you know me,
So, yeah.
when I say 18, I think this.
Yeah.
Yes.
So we have a winner.
Yeah.
We do.
Yes, we do.
Okay. Okay. So,
Okay, this is the part where let me take a sip first. How much?
no, honey, don't worry about the price.
Okay.
We're very pocket friendly, by the way. Very pocket friendly.
Okay.
But so basically, what happens is so you make your order, give your specifications, and then you give us a 2 week window, right?
Okay.
So you give us 2 weeks to make sure you get exactly what you want.
Mm-hmm. Okay.
But then also, you can also give me a call and let me know in case you decide to change and wear that pink wig.
I'm never gonna wear a pink wig. I'm never gonna wear a neon wig.
Yeah.
And
Molly, are you sure?
I've worn a white wig, like the whole white princess frozen queen thing.
Yeah. I saw that.
Yeah. So, yeah.
What was it? Ice Princess.
Ice princess, yes.
Ice Queen, Ice Princess.
The princess, yeah. That worked out, and as much as I love to play with colors, no, I'm not cut out for such things.
Yeah. Are we keeping it professional this time?
Yes, we're going to keep it black.
For this one time.
Yes. So the one that I liked, I like it in black.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
How soon can I have it?
You'll have it in 2 weeks.
So not only did I meet my girl Amima for some tea and some business, she also asked me if I could be their hair model. Like if I could do a photo shoot in their hair. And guess what? I ain't about to say no to that. Wait, wait, wait. Hold up. Hold up. Say that again. She also asked me if I could be their hair model.
You're going to be one of our Hair by Honey honeys.
So, wait, what do you want me to do?
Oh, you already knew there was something coming up.
Of course, when you say you're going to be, that means something.
Okay. Let me just get to the point.
Yeah.
So we have a photo shoot coming up. And we, from the Hair by Honey team, would love you to feature in it.
Uh-huh.
What do you think? What do you say?
I need a breather.
Please say yes. Please say yes.
Of course, yes. Are you kidding me?
That's so amazing. That's so amazing. Thank you so much.
Oh, no, thank you. Like I'm telling you, I've been doing a lot of, I've been getting into business meetings with a lot of people who don't come through.
Mm-hmm. Yeah.
And of course, I know you're my girl. You not do me wrong.
No,
But they don't do me wrong.
we've basically known each other for like ages, right?
So if you, yes, we have.
Yeah.
So this photo, you want me to be your, oh, okay.
No, I want you to be there. Like you need to just feature in it. Please.
Amazing hair. Amazing publicity. So besides the hair, there's a lot of things I'm doing on the side. I don't want to jinx it, so I don't want to talk about it. We all know success is louder than the hustle, yeah? So let me do my hustle in the silence and my success will be loud. And let's not forget, I'm in a circle where there's all crazy going around, and I don't want to jinx my business. Seriously, I don't want to jinx my projects. I don't want to jinx anything that I'm doing before it hatches. Don't want to brag about the eggs before my chicks hatch. So look out for Molly girls. I'm out there to make that ching ching. Nobody's going to waste my time in gossip or dissing or putting down another woman. Let's all face it. Women empowerment. How many times do we need to preach that women empowerment? If you're not going to do it, then don't drag me along in it. So I'm excited about Hair by Honey, and you all should look forward for your girl.
Coming up on Nairobi Diaries.
Mafans wangu wanafaa kusikia side yangu ya story. Huyu msichana ashaongea, ameshaongea,
Yeah, cause ungekaa in the dark kila class watakutoroka waseme vitu zako zote ziko na macho ya kijini.
Mishi and Bridget went to Tanzania to bring macho ya kijini. Mara Bridget anasema alipelekwa, mara Mishi anasema alitaka kupeleka. Yani their stories are just clashing.
Get ready, it's Nairobi Diaries. Get ready, it's Nairobi Diaries.
Sasa alikuja kulala kwa hoteli yako.
Ilikuwa hivi, unajua mkitravel na dem, of course hakuna chali, si mnalala tu kwa room moja msave doju. Mimi babe siwezi lipa hotel yangu tena nilipe ya udem. Juu hana do. Me I was comfortable, I had my money. Because wewe unajua mimi napenda kujisimamia, hata tukienda mali ushaona nimeshindwa kulipa bill. I pay all my money from right from nishazoea kujilipia vitu tokea juu ya 17 years. Siwezi anza leo. So this girl did have money. Akaniambia Bridget, wewe nilipie, tukifika huko mbele mbele nitakurudishia. Nikutana na machali yangu. First Dodoma akakutana na chali mwingine. Huyo chali akampea 5000. 5000 sasa hizo nisha spend 15,000.
5000 Kenya shillings ama Tanzania?
Nisha spend 15,000 ona. Rispa niambie kama uta faint.
Guy. We wacha hiyo. Unajua kwa nini naona hizi story zote ni true about her? Kwa nini? Ona tuli meet
Tukamaliza hiyo story, akajifanya best yangu. Nikawa na show Kisumu.
Ah, nataka kutafuta story ingine.
Nikawa na show Kisumu.
Usiniambia ulienda naye.
Alipanda ndege msichana akakuja Kisumu, uliza Brian, tulikuwa na Mishi. Yaani ukiona Mishi kwa hiyo event, ni ulikuwa unadhani ni yeye alikuwa na host. Si tulikuwa tuna host na Kagwe Muigai. Asubuhi mimi na Brian tumeenda breakfast. Kurudi hivi, yani kushuka hivi chini kwa living room, napata Mishi ametoka kwa room yake.
That call was like, hey, I heard you have an event in Kisumu. Can I come? I was like, it's up to you. It's not my club. Anyone can come to that club. Then all of a sudden at night, I see Mishi in the club. So I'm like, I didn't invite you to come to my event. Like, why are you here? It's not about you. It's about me. But I didn't care because at the end of the night, who's getting paid? Guess who's getting paid? Mimi. So it's none of my business.
Oh, Mishidora again, Mishidora. Mi yenyewe nimekuwa na marafiki lakini
I mean, you
Alafu alikuja na ile ya Bridget, unajua, like she says she's 25 years. Me, I've turned 27, so I believe I'm older than her. So aliniambia, "Bridget, hold my hand like a sister." Alikuwa analia.
Younger sister.
Mimi nimebadhi nilimwonea huruma. Akaniambia mimi natoka Tanzania, mimi ni Msukuma, mimi si Mkenya. Na ukweli tulipofika Dodoma, sasa hapa ndio the stupidest thing. Kufika Dodoma nikamwambia, na wewe utafikaje Dodoma na kwenyu ni hapa tu mbele na ujaenda kwenyu karibu 6 years?
Hapa,
So fika tu usalimie watu wa kwenu.
Hata usilipe hoteli uende uishi kwenyu.
Yani usilipe, tukalale tu kwenu, alafu juu nafaa kukua da hiyo like the 2 days after tuende tu kwenyu tuchill leo, alafu twende da, kwa sababu manager wangu ananingoja after 2 days.
We save money.
Sasa yuko ametoka na chali yake, ako out of the country. So tukifika, manager wangu pia kwa amefika. My friend, kufika kwao mimi ndio sio kwa ubaya, nasema tu yani imefika tu mahali nisema kwa baba yake, of which hata uncle yake alikuwa wamemdisown kwao.
Kwao foster home ama kwa babake, mamake, kwa shosho.
The only person who talks to her is the brother.
We ukiona nani, kuna mzazi mgani mwenye anaweza kubali mtoto kama huyu?
Kwa mpaka alikuwa anasema, "Bridget, tutoke kabla uncle yangu arudi." Tulilala kwa hoteli.
Oh, sasa shosho yake alikuwa hapo, si ndio?
Shosho yake alikuwa nipe macho ya kijini apparently.
Sasa ati shosho yake ndiye alikupatia hiyo.
Na hiyo macho ya kijini, babe, niko na message, simu yangu iko kwa gari. Niko na message nitakuonyesha. Hakuna uzuri mimi Mishi kama mwenye nilikaa na Mishi anadinya chali ndio ako text Brian aseme ni Brian alikuwa anatext naye.
Oh, by the way, juu ya hiyo story, eh?
Aya, yeah. Mimi niko na message za Mishi nikimwambia mama,
So apparently, these two ladies went to Tanzania by bus, not even by air. And who was paying the bills? Bridget. And Mishi was telling me other stories. So their stories are just clashing, clashing, clashing. I just need to meet them and they tell me the truth, because this one is telling me this story. Huyu ananiambia, I'm confused. I don't know who is telling the truth and who is lying.
mimi kwetu tunaombaga sana. Mamangu akasikia nimefanya kitu kama hiyo atakubali. She was forcing me with that thing. Forcing me hata sipumui.
Ati amelala na Brian.
Hiyo ya Brian ilikuwa hivi. She was texting some other guy who's not actually a Kenyan.
Ako na text.
Wanamtext, ndiye Brian anamwandikia message, yeye ana reply.
Anaitwa Brian.
Aliandika jina yake Brian ndio
Alichange sasa phone number ya huyo jamati.
alichange tu jina ikuwe Brian. So Kenya mimi nilikuwa nashangaa, nilikuja after washamaliza protect, nilikuwa job, so unajua nilikuwa na mocha kwa nyumba.
Kucha.
So mimi naenda job, nikirudi nikapata siku ya message yako sasa ndio nikajua udem ni mbaya, nikaanza kujua udem na I have to be that careful.
But by that time ulikuwa na
Nilikuwa nalala, tulikuwa Tanzania, hiyo nini yako ikitolewa.
So Bridget's reactions to all this allegation, the first time I asked her, actually, are you the one who gave Mishi screenshots for her to post on social media? Are you the one who tried to help her cook story about Brian? Her reaction was, huh? Mimi? So from the look of things, it just looked like si Bridget alimpatia. Bridget anasema aliiba kwa simu yake. Huyu Mishi anasema Bridget ndiye alimpatia. Like I just said, their stories are clashing.
Hiyo sijui ati you don't have a baby, sijui nini. Mimi nikasikia tu, juu nimwambia, ah, mimi niko na text, but nimwambia asiwezi kukupatia nini nani. The next day mimi nanaona online niko on fire, cause mimi sikuwa nimenunua namba ya TZ. Yeye alikuwa na, so sikuwa online sana. So by the time I was going online, things shit had already happened na hakuniambia. Nilikuja kuona after Janet ndiye alinipigia.
So aliiba simu yako.
Janet actually ndiye alinipigia kuniambia, "Bridget, what is that I'm seeing about Risper?" Unaelewa? So at that time na we were not in good time sana. So nilikuwa nashindwa hata kama nataka kuface Risper, what will I tell her? But I believe Risper is a big person. She can know between green and blue.
And yeah.
You know, like black and white. So nikasema tu nitamwambia. Alafu sasa nikitaka kuenda wewe kama yani nitaka kuenda kwa mganga, nitakwenda kutafuta nini Risper? Juu sema ukweli.
Kama ni ass uko nayo, uko nayo. Kama ni mwili uko nayo.
Kama ni mwili, kama ni nyumba, kama ni kila kitu.
Kama ni akili uko nayo. Kama ni biashara uko nayo. Kama ni wanaume tuweza pata. Ni nini kwa ni Bridget?
Yani clearly The girl just, yani tukisema tu Mishi Dora, yani tuseme tu anatafuta fame na ile njia yote atapata, but ni fame mbaya juu haijamsaidia.
Eh? Mm. Items imemsaidia sasa hiyo uko wapi?
Sisi tunaitwangwa gig, nilifanya Excess juzi, ilikuwa their third anniversary.
Excess juzi nimeona.
Mbona hukuchukua huyo Mishi Dora afanye? Nasikia amesema nimenona, sijui nini, sijui what. Nimenona lakini bado mimi ndo nafanya endorsements Nairobi.
Akona sura.
Mbona yeye hajapewa? Unajua mimi nashangaa, hana biashara, hana nini.
Hata na biashara alinidanganya vitu vingi, ati sijui ako na biashara ya kuku, sijui wapi.
Hizo wewe umeshaiziona? Mimi kwa nyumba yangu sangeniletea hata kuku moja nikule niwaambie nilikula kuku ya Mishi.
Hata angeniambia mimi labda niuzie tufanye biashara pamoja.
Ama tu.
Lakini this girl is just something else. She's special. Yani
Hadi ukitaka kujua she really wants my life, ati nasikia hadi amefungua YouTube channel.
eh.
Alafu haja change vitu nini zake, she want to talk like me. Kitu yenye ajui, there will never be another Risper Nyogo.
Aha.
There will never be another Lucy Bridget Achieng.
There'll never be another Bridget.
There will never be in life.
Ukweli. It's just you.
So, Risper, me, I'm just thinking whatever project you have, whatever thing, we can still do business together. Tumelearn vitu mob venye tumekuwa hivi. Sometimes God anatakanga vitu zingine zifanyike.
Ndo uone the true color ya watu.
Ujue tu true colors za watu, ujue kama huyu unaweza manage.
Eh.
Yaani kuna tu vitu mingi zili happen.
But mi singeamini ati Mishi, ati wewe unaweza nifanyia kitu kama hiyo, Bridget.
I can't.
Huh?
Yaani hata kama ungekuwa umenikoseaje, tumekosana tu, yani tumeikosa lakini hatujaifika hiyo point.
'Cause
Si tulikaa kwa meza ukaniambia tu side yako na nikasikia. Kwa hiyo siku tukakosa, did you see me talking anywhere again?
No, but
Nikaenda nikaishi tu maisha yangu. I don't have that time, babe.
huyo msichana alitukosea heshima yani.
Yaani babe, niko na vitu mingi sasa nafanya, yani ni mingi mpaka
Ati Brian anaenda kwa nyumba yake, ana massage balls, ana yani Brian of all the people, Brian vile ni mpole, Brian vile namjua vizuri, hawezi fanya vitu kama hizi.
hata Brian najua hata akitaka msichana itaikuwa Mishi.
Hata heri sijui twende Atlanta tutafute wasichana.
Yani hata afadhali aende.
Sasa Mishi of all the girls, eh? Please. Hata kama ndo mnataka
Anyway, mimi I really had to, ndio maana hata sikuwa na shoot kwa sababu mamangu hatakuwa anataka nirudi kwa show tena.
Yeah.
My family, watu wote nawafanyia job.
So mwa-convince aje?
Niliwaambia tu mam, mafans wangu wanafaa kusikia side yangu ya story. Huyu msichana ashaongea, ameshaongea, amesha.
Yeah, 'cause ungekaa in the dark kila mtu clients watakutoroka waseme vitu zako zote ziko na macho ya kijini.
Okay, so there's been rumors in town that sijui Mishi and Bridget went to Tanzania to bring macho ya kijini. Mara Bridget anasema alipelekwa, mara Mishi anasema alitaka kupeleka. Yani their stories are just clashing. So for me, I think I'm not the right person to ask this kind of questions because I wasn't there when they were planning all this. So I think they're in a better position to answer.
Watu watakata kununua vitu, utashindwa kulipa rent, utarudi home.
Imagine. So whatever thing she tried, so I had to come and clear my name, unajua. Because at the end of the day kuna evidence. Uzuri babe, mpaka udem ali delete messages zangu zingine.
Receipt.
But sijui Mungu tu ni mkubwa, alisahau kudelete hiyo ya nikimwambia siwezi nini nini, niko nayo. Right na imeandika hapo jina ya Mishi.
Yaani mpaka ulikuwa umepatia password ya simu yako.
Babe, unajua venye unajiona tu venye mukua kama tuseme unataka kucall mtu ndakupea password yangu ni bla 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 na una nini.
Yeah.
So nilikuwa nimekaa naye nikaanza kuka trust nampatia nini. Alafu unajua ni wale watu she's a bully.
Lakini umemchange.
Mi she's a bully. Umeona?
Mpaka siku hizi anajua kupaka makeup, anajua kuvaa, hata mpaka amekuwa mweupe.
Ati anajua kupaka mkorogo sahi. Na tuliambiwa hey, God, those girls who bleach their skin, I'm just like, bitch, you troller.
Lakini sasa yeye ni mjinga, umejua hajapaka vizuri, amepaka tu hapa kwa uso, amesahau shingo, mkono, kila pahali. Na anapenda kuvaa vitu fupi.
Fupi.
Guy!
Si huko na amekata tu kwa mguu.
Niliona amekopi
Mtajuaje tattoo ya mguu? This girl should just know her stronghold. Like, she has a very, ana ni mwongo, but she's not consistent with her lies.
Aha.
The day she learns to be consistent with her lies in life, atakuwa tu vizuri sana. Hawezi danganya leo, kesho tena hiyo uongo unaichange.
Mi ningekuwa Mishi, ningepea producer vitu mingi sana.
You know, like, 'cause she's so beautiful, ako na vitu mingi za kufanya.
Ningeleta ex wangu, ningeleta first daddy, first baby daddy, alafu niwalete wote kwa show hey, that's good story na nimuitishe pesa mingi.
Second daddy, waleta watoto, tupeleke watoto shopping, tupeleke under the radar, wacheze. You know, there
Atu encourage watu kama sisi wenye tunatafuta watoto, unajua?
is just so much to do. But unajua, si kila mtu beba na peangu akili. Anaweza pewa akili kama yako, afaint ama akufe. Unaelewa?
Si kila mtu ni hustler by the way.
Si kila mtu ni hustler, si kila mtu tujatoka the same background, unajua.
But time yake inafika. Her time is coming.
But
Time yake inafika.
as in mi nimeomba babe, nimeambia tu God, yani kama tu kuna kitu nimefanyia mtu, bring tu to light. Alafu vitu tu vimeanza kufanyika. Sijakwambia ingine, yani hiyo nataka tu kuitoa reunion, hiyo ni moto.
Si uniambie tu. Yaani niguzie tu juu juu.
Hiyo nitakwambia off camera.
Sawa sawa.
Hiyo nitakwambia off camera juu hiyo itamshika na butwa. Ameenda mpaka ameomba sijui 250 kwa 250 hapo watchman mwingine wapo next door.
250 bob.
Watchman amekuja kunigongea, nimesafiri, nimeshuka tu hivi, natoa vitu kwa gari. Ki watchman kia gate kingine kimekuja kuniambia ati Mishi alikuja kuchukua 250 nimrudishie.
250 yangu. Guy, 250.
Alitoroka na
Sasa hizo ni pesa gani za aibu? Guy.
Wewe unasema ninaenda kaomba paka ni bangu wivu.
What?
Human hair hakurudisha rollers.
This thing about women saying I'm a businesswoman, I'm a businesswoman, I'm a businesswoman. Kila pahali kwa Instagram pale juu kwa bio businesswoman, Facebook businesswoman. Why lie? Why lie? Si tuoneshe biashara yako. For me, I sell booty popper, si hiyo ndio nauzia. I sell bras, ndio hizo nauza. Nauza pombe, nyo na store yangu. Bridget claims she has a store, she sells clothes. At least tumeona hiyo, but for me she amesema sijui ako na biashara ya kuku, ako na biashara nini. Hata tu makucha ya kuku peke yake hajai tuletea. If you are a businesswoman, you need to advertise your business for us to see. But hii ya kuongea tu na mdomo is nothing.
Hiyo ni kidogo. Alienda akachukua kofia. Kofia ya dem ananifanyanga makeup. Na dem ana date some white guy. So ananiambia, "Bridget, my white guy is asking about the black cape."
Ameiona kwa TV.
Na girl akishinda live na mwenye alileta live ndio alikosea.
Kosea, eh?
The person who brought live thing.
Instagram.
Hey, hey, inafaa walipe watu live.
Yeye anakuanga live kila siku. Na ana kitu kia kusema
Anakuanga live kila siku na ananga kitu kusema, anaongeanga juu ya Judy J. Kama jongea leo juu ya Judy J, ataongea juu ya Rispa Faith.
Juu yako.
Kama jongea juu ya Faith, ataongea juu ya Bridget.
Juu ya Brian.
Asipoongea juu ya Brian, ataongea, yani akusangi tu kitu ya kuongea juu ya watu. Kama jongea juu ya Rayvanny. By the way, hiyo hiyo ndio mwenyewe nitampeleka DNA ya huyo mtoto mimi.
Mimba inaendelea. Ni sawa.
Because hata haribia Rayvanny jina. Rayvanny has a very beautiful girl and their life is going on well.
Yeah, I saw.
Hafai kumharibia maisha. Because considering Tanzania, she was sleeping with alilala karibu na trail ya 10 men.
Now they're about to have a baby.
Nikitoka kazi nampata kwa room na mwanaume mwingine. Nikitoka job ako na mwanaume mwingine. Mpaka ilibidi nimchangie room.
Naku amekurudisha pesa zako.
58,000. Rispa.
Ako na deni yako ya 58,000.
58. Kwani hizo nguo unaona anavaa? Anajua kununua nguo?
Na hawa wanaume wote alikuwa analala nao.
Eh?
Hawa wanaume wote alikuwa analala nao. Kwani ilikuwa ya free?
Wanamkopa, inaitwa mkopo. Kwa Tanzania inaitwa mkopo.
Uko jazi.
Alikuwa analala mkopo. Mkopo, eh. Afadhali hata tuende tu ndani hata na fine boy, chali tu mhandi.
Mishi.
Unajua I make my money, it's around. Afadhali nilale tu na chali yangu fine, alafu asinipe kitu nda feel tu vizuri. Lakini unaona baba mzee.
Hiyo out of love, you know.
Alafu akupe 3000 ya Kenya for 5 days. Ni ya nini?
5 days Master Hero huku huko.
Alafu ananiambia manager yangu, "Please go and buy for me pep. Go and buy for me pep."
Pep.
Si akabaiwe pep, anatupenda amelala naona. Alafu nijua after aliambiwa mama mwenye anaosha hoteli alimwambia utakufa na ukimwi Tanzania.
What?
Because she used to sleep with everybody. I'm not even lying. I can't lie against Mishi. I loved her so much to lie against her.
Yeah.
Troll, kulala, kulala. Alafu ni mkopo. Yaani yeye ndio akona amebeba mawe huku chini.
Anakopesha nunu. Si alisema ni nunu yake, anaweza pea anybody. That's our whole life anyway.
So those are the what our kids are coming to grow up to see. Anyway, I wish her well in her endeavors. Naona ashafungua YouTube channel.
The internet never forgets.
Ah, it never forgets. Let us wait and see.
Sawa sawa, let's go have dinner. Hii video yako imekuwa so special.
Wacha tukule dinner, watu tuende nyumbani.
Lakini biashara inaendeleaje?
Ah, mimi niko poa, hata hakuna kitu imeaffect biashara yangu by the way. Watu walikuwa wananipigia nawaambia nyinyi mnaweza believe hiyo mwendo wazimu. People see her like a mad woman by the way.
Ndo clients bado wanazidi ku.
Cause unajua sasa hata ndo anazidi kukuja. Unajua?
Anyway.
So, as for Msidora, what a struggle.